Ofisi ya Rais TAMISEMI imewataka wananchi wapuuze tangazo la ajira za ualimu na afya ambalo linasambaa na kusema TAMISEMI haihusiki na maudhui yaliyopo kwenye tangazo hilo. Tunatambua uhitaji wa ajira uliopo hivi sasa na mara tu utakapokamilika mchakato utatangazwa ajira hizo kupitia vyombo vya habari, tovuti ya TAMISEMI pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Wahalifu tumeshawaripoti kwenye mamlaka zinazohusika, wanafuatilia na watachukuliwa hatua stahiki. Kwa sasa tunaomba tunaendelea kuwa na endeleeni kuwa watulivu wakati huu ambao tunakamilisha taratibu za ajira zitakapotangazwa. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, taarifa ambazo zimetufikia punde hapa huko katika mkoa wa Tarime, wanakuambia kada wa CCM auawa kwa kisu katika ubishi kati yake pamoja na kada wa Chadema. Moshi Sai Maduhu amefariki dunia kwa madai ya kuchomwa na kisu chenye ncha kali kifuani karibu na shingo baada ya kutokea ubishani wa kisiasa kati yake na anadaiwa kuwa mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Senga Huri. Marehemu alikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Sokoni kata ya Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Alikuwa akibishana na Shauri ambaye ni fundi baskeli aliyekuwa na kisu ambacho inadaiwa alikitumia kumchoma Maduhu. Kamanda wa polisi Tarime Roya ACP William Mkonda amesema tukio hilo limetokea Aprili 16, 2022 katika kitongoji cha Sokoni na mtuhumiwa amekamatwa na anafikishwa kwenye vyombo vya sheria.